Tunakuletea Mashujaa wa Selimundu, mchezo wa kuigiza unaolenga kuangazia taarifa muhimu na zenye manufaa kuhusiana na selimundu ili kutoa maarifa zaidi kuhusu hali hii yatakayofaidi jamii. Katika kipindi cha leo, Mwalimu Juma ana hamu ya kujua ni nini kinachotatanisha maisha ya Lola shuleni. Je, atagundua nini? Jiunge nasi.
Hii ni mara ya tatu Lola anachelewa wiki hii. Je, nini kinaendelea?
Wewe Lola, uchelewa shule kila wakati? Unadhani shule ni soko unapoingia wakati wowote?
Woi, mwalimu, pole pole, ni uchungu, sitarudia mwalimu, pole.
Leta hiyo mikono hapa. Leta hiyo mikono hapa. Leta. Hmm? Hmm? Eh?
Mwalimu pole, sitarudia mwalimu, ni uchungu, nisamehe.
Hmm? Hmm? Eh? Leta na huo mwingine.
Mwalimu pole, woi mwalimu pole, sitarudia.
Sogeza hapa mkono nakwambia. Hmm? Eh? Eh? Haya, nenda darasani haraka. Kimbia.
Lola, karibu. Naam, ingia, ingia ndani. Lola, nieleze. Uko sawa?
Naam Mwalimu Juma, niko sawa.
Hebu nieleze. Kila kitu kiko sawa nyumbani?
Nyumbani? Nyumbani pia kuko sawa.
Kwa hivyo uko salama kabisa?
Ndio Mwalimu Juma. Niko nataka tu kwenda nyumbani.
Haya. Nenda nyumbani ukapumzike, wasalimie wazazi.
Asante sana.
Karibu, ingia ndani.
Ah, Mwalimu Juma, karibu nyumbani.
Asante sana Baba Lola.
Nimeshangaa sana kukuona Mwalimu Juma. Shuleni kazi inaendeleaje?
Kazi inaendelea vyema.
Naam.
Bado tunahakikisha watoto wanapata elimu inavyofaa.
Vyema kusikia hivyo.
Tunashukuru.
Mnafanya kazi nzuri sana.
Lakini nilikuwa nataka kuzungumza nawe kumhusu Lola.
Aha. Kuhusu nini haswa? Amelemewa na masomo ama?
La, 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 la. Baba Lola.
Aha.
Ni kuhusu jambo lingine.
Samahani Mwalimu Juma. Ningeomba basi Mama Lola aungane nasi.
Vyema kabisa. Hilo ni wazo nzuri.
Mama Lola!
Naam.
Hebu njoo.
Naja. Ah, Mwalimu Juma. Ah, hujambo?
Aha, si jambo Mama Lola.
Uko salama?
Kabisa.
Ali? Ali? Hebu peleka maji huko chumbani. Eh? Ah, samahani, karibu sana Mwalimu Juma.
Nashukuru.
Karibu, karibu.
Asanteni sana. Ningeanza na kuuliza, wiki hii Lola amefika shuleni amechelewa mara tatu. Je, mna ufahamu kuhusu hayo?
Naam.
Ndio.
Na hilo lilisababisha yeye kuadhibiwa.
Ati nini? Na nani?
Unasema nini? Aliadhibiwa kivipi?
Nilimuona Mwalimu Heri akimchapa mkononi. Eh? Sielewi. Ni nini kinaendelea? Ni nini?
Nimechoka.
Mama Lola.
Nimechoka. Yaani nimechoka.
Umechokeshwa na nini? Ni nini inaendelea?
Mwalimu Juma.
Naam.
Je, umeona chochote cha kushangaza tangu uwasili hapa?
Cha kushangaza ni kwamba unateka maji bila usaidizi. Na pia ulimzuia Lola kupeleka maji huko ndani. Je, Lola ana shida akishika maji? Nini kinakuchekesha?
We. Mwalimu Juma.
Naam.
Unajua hata Heri angekuwa haezi hata shika hayo maji. Lakini Lola wangu ana ugonjwa.
Eti? Eti nini? Ugonjwa?
Ndiyo Mwalimu Juma. Ugonjwa aliorithi kutoka kwetu sisi wazazi wake.
Sielewi. Ugonjwa? Ugonjwa gani? Sielewi kabisa.
Mwalimu Juma.
Lola wangu ana ugonjwa unaoitwa selimundu.
Selimundu?
Ndiyo, selimundu. Ama kwa Kiingereza sickle cell anemia.
Sickle cell anemia.
Naam, ugonjwa unaosababisha mwili kudhoofika wakati mwingine kutokana na uchungu katika sehemu za mwili.
Siufahamu kabisa. Selimundu.
Yaani kwa Kiingereza huwa inaitwa sickle cell anemia.
Sasa nimeelewa.
Ndio hivyo. Na pia hafai kufanya kazi nzito wala kufanya mazoezi ya kukimbia au kucheza kwa muda mrefu.
Ha? Nilikuwa na wasiwasi sana nilipomuona amelala juu ya dawati lake wakati wa michezo. Nikapata hamu kujua sababu ni nini. Hata baada yake kunieleza kila kitu kiko sawa. Hiyo ndio sababu nimekuja kuzungumza nanyi leo.
Umefanya vizuri. Lakini Mwalimu Juma, si mimi mwenyewe nileta barua shuleni kutoka kliniki anakoenda kwa matibabu. Barua ilitoa maelezo kuhusu ugonjwa wake na ikasisitiza Lola hafai kupigwa viboko shuleni. Na hata hivyo Mwalimu Juma, mwalimu mkuu ako na hiyo barua.
Ah, samahani. Bipendo hajakuwa shuleni kwa muda. Alienda mapumzikoni.
Ala? Yaani unataka kuniambia ya kwamba Bipendo hakuwajulisha walimu wengine?
Natumai hiyo ni kweli kabisa.
Ah! Yaani kumaanisha huyu mwalimu aliyemwadhibu Lola hajui hali yake?
Mimi ni mwalimu mgeni na vile sasa ninafahamu hali yake Lola, nitazungumza na walimu wengine kuhusu ugonjwa huu.
Unajua, hawa watoto kama mwanangu huteseka sana. Yaani kwa makosa ambayo isiyo yao.
Hilo ni kweli. Asanteni sana kwa kunieleza. Nitahakikisha tumemlinda Lola pamoja na wale watoto wengine.
Mola akubariki sana sana sana.
Na kwa hivyo ningeomba nielekee zangu shuleni. Kazi ni nyingi na kesho ni siku ya kufungua shule.
Ah, mwalimu, usiondoke kabla hujapata kikombe cha chai.
Haya, siwezi kataa, lakini kikombe kimoja tu.
Sawa. Haya, dakika moja.
Sawa.
Haya.
Ah, wacha, Abu, nirudishie chupa yangu ya maji, nahitaji, Abu.
Leta hii. Leta. Una maringo sana wewe. Unapenda kutembea tu na chupa ya maji.
Wacha.
Leta.
Abu, Abu.
Wewe nayo macho yako manjano.
Nitakusema kwa Juma, nitakushtaki.
Twendeni. Mwache.
Abu, nitakushtaki, nitakusema, nitakushtaki.
Wewe msichana, unadhani hapa ni hotelini? Unataka nini?
Naomba msamaha. Mwalimu Juma, Lola anahitaji msaada wako sai sai. Twende.
Haraka haraka twende. Lola anahitaji kuhudumiwa sasa hivi. Harakisha, harakisha twende.
Nataka kunywa maji.
Wacha mimi nimletee maji.
Wacha nimpigie mamake Lola simu aje sasa hivi.
Halo.
Halo? Mama Lola?
Ehe. Naam, Mwalimu Juma.
Je, unaweza kuja shuleni sasa hivi tafadhali?
Shuleni? Kwani kuna nini?
Tafadhali njoo shuleni sasa hivi, nitakueleza.
Ni nini jamani? Haya, sawa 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 sawa. Wacha nichukue bodaboda sasa hivi, nitakuwa hapo shuleni. Bodaboda sasa hivi. Mtoto wangu ako salama?
Mama.
Ah, mwanangu.
Mama.
Ah, mwanangu Lola. Unahisi vipi? Unajisikia vipi mwanangu?
Niko sawa mama.
Lola.
Nimesaidiwa na Mwalimu Juma na Damaris.
Siniabu amemwangusha chini na kumnyang'anya chupa yake ya maji na wakaenda nao marafiki zake wakicheka.
Eti nini? Pole sana my dear, eh? Pole sana mwanangu, pole, pole, pole.
Pole sana. Mimi mwenyewe nitashughulika na huyo mwanafunzi. Mama Lola, tafadhali mpeleke Lola nyumbani akapumzike.
Ndio mwalimu, eh? Lola wangu, usiwe na wasiwasi mama, eh? Damaris atakuletea vitabu vyako jioni na mnaweza kufanya kazi ya ziada pamoja. Sawa mama? Sawa?
Sawa.
Aya. Aya, twende nyumbani. Twende mama.
Walimu wenzangu, kuna jambo lazima tulizungumzie.
Bora isiwe mambo ya mpira au siasa.
Ni jambo la muhimu na linahusisha maisha ya baadhi ya wanafunzi wetu hapa shuleni. Ugonjwa huu unaitwa selimundu.
Hilo tu. Nilidhani ilikuwa jambo zito.
Sitaki utani, ni jambo la muhimu sana. Nyote mlisikia kuhusu tukio la jana? Unaona? Ni muhimu sisi sote kama walimu tuelewe kuhusu ugonjwa huu na tuwasaidie hawa wanafunzi.
Mimi nitawaadhibu wanafunzi wote hadi washike adabu. Na hilo ndilo jukumu letu sisi kama walimu. Na unajua wengine wao ni kujifanya tu.
Wewe unapata furaha ukimwadhibu mtoto mgonjwa ili awe na nidhamu, eh? Si huo ni uovu? Je, sisi walimu ni waovu?
Walimu wanakuwaje waovu? Hapana.
Mwalimu Juma,
Nasikia umekuwa ukifanya kazi nzuri wakati sikuwepo.
Nilikuwa najaribu tu kumsaidia Lola, lakini sikuwa peke yangu. Damaris alikuwa hapo kunisaidia.
Hey, vyema. Inapaswa tushirikiane sote. Jambo hili linahitaji ushirikiano wa kila mtu, walimu, wanafunzi na hata jamii, kwa sababu nimepokea barua zaidi ya 10.
Eti? Barua 10?
Kutoka kwa kliniki kuhusu wanafunzi hawa wa ugonjwa wa selimundu. Kwa hivyo, hali ya wanafunzi hawa ni jambo linafaa kushughulikiwa na kutiliwa maanani. Ingia Lola. Usiogope.
Hujambo Bipendo?
Si jambo Lola. Keti chini tafadhali.
Asante sana Bipendo.
Lola, nakuomba msamaha kwa vile uliadhibiwa. Sawa?
Sawa.
Mwalimu Heri hakuwa na ufahamu wa hali yako.
Asante sana Bipendo.
Na usiogope kuja ofisini kuomba msaada wowote. Umesikia? Uko na uhuru wa kuongea nami wakati wowote.
Na usiogope, hautaadhibiwa kwa kuchapwa tena.
Sawa. Mwalimu Juma?
Naam, Lola.
Asante sana kwa hisani yako na kunisaidia. Sitasahau jinsi ulivyonitunza.
Usiwe na shaka Lola. Hilo ni jukumu letu kama walimu na jamii kukutunza.
Na kuanzia sasa, Mwalimu Juma atahakikisha sisi kama walimu tumejulishwa kuhusu hali ya kila mwanafunzi anayeishi na hii hali ya selimundu ili tuwape usaidizi unaohitajika.
Ndiyo.
Asante sana Bipendo.
Tutapata mafunzo zaidi kuhusu hali hii ya selimundu au sickle cell anemia.
Hilo ni jambo nzuri sana, haswa jamii ikipata maarifa zaidi kuhusu ugonjwa huu ili kutuelewa, kutusaidia na kutupenda.
Ndio.
Hey, asante sana Bipendo. Asanti, asanti sana.
Haya Lola, unaweza kurudi darasani.
Sawa.
Msikilizaji, asante kwa kuungana nasi. Tunatumai kuwa mmejifunza kutoka kwa mchezo huu na pia mtaitikia wito kuhakikisha kwamba ingawa selimundu ina changamoto zake, mashujaa wa selimundu watapata fursa ya kuishi maisha bora katika jamii, kujiendeleza na kuinua jamii zetu. Kipindi kijacho tutaangazia lishe bora kwa mashujaa wa selimundu. Usipitwe!